Muona hapo ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, na yeye ni mmoja ya wanamichezo ambao wanakwenda Algeria kwenye mchezo wa pili wa fainali.
President, neno lako kidogo kwenye kuanza kwake kwa safari.
President,
Neno langu dua. Sisi bado hatujamaliza. Kwa hiyo jitihada tutashinda. Wachezaji nimewasikia wakiongea, wana imani kubwa sana kwamba watakwenda kufanya vizuri. Hata mimi na imani. Lakini bado mtuombee dua ili tuweze kurudi na ushindi.
Naona msafara umekamilika kwa maana ya viongozi wa serikali, federation, wewe ukiwa ndo bosi wa federation upo ndani ya msafara. Unadhani neno lako kwa timu na mashabiki ambao wanaungana nao ni lipi kuhakikisha meza inapinduka?
Ujue tunakwenda kupambana. Wenzetu wameshinda hapa na sisi tunaweza kushinda kule. Kitu kikubwa tu, tuwe kitu kimoja. Nafsi zote zinapokuwa pamoja, Mwenyezi Mungu naye anakuwa pamoja na sisi. Hilo ndio neno langu kubwa nalolizungumza. Hii ni vita ya Watanzania, sio vita ya Yanga wala sio vita ya mtu binafsi.
Rais, ni aghlab sana kuona ukiongozana na timu kuelekea kwenye michezo ambayo huwa unacheza. Hii ni fainali ya pili ambayo Young Africans wanakwenda kuipiga pale Algeria. Matumaini yako kama muhimili wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni yapi? Na nyinyi kama shirikisho mmejiandaaje ama mnategemea nini kwa Yanga kwenye mchezo huu wa pili?
Sasa tunategemea kufanya vizuri na matarajio yetu ni kwamba tunakwenda kushinda, ndio maana tunaondoka hivi. Hamna mtu anayeondoka kwenda sehemu aseme kwamba anakwenda kushindwa. Kwa Irene.
Unaamini kombe linaleta?
Sio linarudi, linakuja Tanzania.
Sawa. Ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, naye yupo, ni mmoja ya wanamichezo ambao wako kwenye jopo hili la safari kuelekea Algeria kwenye mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger nchini Algeria. Wallace Karia pia yuko hapa kuhakikisha wananchi wanapata nguvu kweli kweli na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo wa pili.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe. Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.